Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Kabla sijaweza kuambia ni kwa nini Rigathi Gachagua hakupatikana katika maandamano ambayo yaliweza kupita, wacha tusikie matamshi ambayo ni mabaya zaidi kutoka kwa CS wa Interior nchini Kenya. Sikiza hii video kwanza tukisonga.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Wahenga hawakukosea. Mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu. Sasa ile jibu ambayo amepatiwa na seneta wa kule Murang'a John Nyutu, I think atafikiria mara ya pili. Sikiza hii video kwanza.
Kama unataka uwe watoto, nenda kachukue mtoto wako uue, usikie uchungu.
Lakini kama kawaida hawana shida hata watu wakikufa. Yaani alisema hata kama ni watu 20 wangekufa, ingekuwa ni fiti kabisa, na hata wangeweza kuwa protect kwa kuweza kuwekea maloya wa nguvu zaidi. Hebu sikiza hii video kwanza.
Situation kama hii hata watu 10 ngapi wangeumizwa, hakuna shida, because ungefanyia nini sasa police station?
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Jambo la pili ni ya kwamba wanasiasa wamekuwa so corrupt, wamejua kucheza na pesa na namba, mpaka kupeana tu namba ya watu ambao wameumia ni shida. Watu ambao leo waliumia kwa maandamano wote ni 400, na kati yao 400, 300 walikuwa ni mapolisi. So watu tu 100 ndio waliumia. Wale ambao wamekufa hakuna hata mmoja. Ndio hii ripoti ya CS wa Interior nchini Kenya. Sikiza hii video.
How many police officers were injured? There are 300 police officers were injured and about 100 civilians. So total of 400 people were injured.
Point number 2, Rigathi Gachagua hangeweza kutokelezea katika maandamano yale because kulikuwa na threat kubwa sana. Msiweze kusahau, si muda mrefu sana Oscar Sudi alisema anafaa kuuliwa, anafaa kupigwa risasi ya kichwa. Point number 2, unasikia kwamba walipanga ati ni upinduzi wa serikali. So that's why walikuwa ati wanavamia police station waibe silaha na manguo ili waweze kubadilisha serikali ama kuplan coup. So all in all, hizi ni tetezi ambazo Rigathi Gachagua kama mwanasiasa ambaye amekomaa na najua ya kwamba hizi vizingizio zilikuwa, aliweza kujiweka kando kidogo kwa sababu alijua hii kitu imeshajipeana. Alikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa ya uharibifu mkubwa sana, pale ambapo majenzi walioandamana vizuri sana bila kupigana, tuongee ukweli, mpaka saa 10. Lakini jioni kama kawaida, na msiweze kusahau hata international community walikuwa wamewarn serikali kuleta magoons wakiwemo polisi ambao walikuwa na raia, na nguo za kiraia. Tumeona video kama hizo, polisi wakiwa katika nguo za kiraia wakipiga watu hata pia risasi. So kwangu ilikuwa vizuri sana, ilikuwa ni tactic kubwa sana Rigathi Gachagua kuweza kuretreat. So government ilileta magoons na magoons walikuwa waibe, walikuwa wafanye hivyo ili Rigathi Gachagua wamtafutie kitu ama njia ambayo ingemweka ndani na ni ndani milele, because kuchange serikali hiyo ni treason, hata kunyongwa angeenda kunyongwa. So sikiza tukiwa kwa bunge jinsi ambavyo wanajaribu kwa njia kubwa sana kusema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa change serikali, anafaa kufungwa, bla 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 kama kawaida. Sikiza hii video.
It is true that from yesterday's protest, there is a particular pattern, and again in particular constituencies where police stations are being targeted. And I suspect the burning of police stations was supposed to help the coup plotters make a statement that there is no country and that there is no authority. So that is why you see they want the guns and they want police uniform. And they want to show that the uniform is degraded so that there is no authority in the country. That is the entire mission.
Kuna serikali ambayo ilishawahi tolewa na term moja nchini Kenya. Hii ndio ya kwanza kabisa, lakini hawaamini. Wako katika highway ya one term na wanajua kabisa kimeumana. So wameamua hata kufuata sheria hawatazifuata. No court orders hata moja watakuwa nafuata. Hebu sikiza CS wa Interior akizungumza kuhusu court order kuanzia saa tukiendelea.
Unfortunately, I don't want to discuss about Justice Mwita because when the chips are down, when the courts in Kikuyu were banned, a court order is not there to save the courts. When 2007 and 2008 violence happened, nobody looked for the Chief Justice that you swore in the president. It is the people who held offices like mine who are held responsible. So it's my duty first to take care of my country. It is easy. I can suffer a court order. I can pay for a court order or so forth, but I cannot pay for people's lives when they die. And I cannot return back the nation when it becomes a pariah state taken over by hooligans and gangs. So I would rather appear before a judge in a still working country and explain why I made a particular decision than to let doubt myself and say, I cannot make this decision, and then tomorrow there is no country. There is even no judge to explain to. Because when this country burns, Justice Mwita and myself will all be the same. We'll probably be meeting in border between Kenya and other countries looking for to be refugees. And I don't want that situation. I want first to protect the country, then the judge can pontificate with very beautiful statements when there is a peaceful nation.
Aibu kubwa sana ilikuwa pale ambapo CS mzima wa Interior nchini Kenya kuweza kubishana na vyombo vya habari vya kimataifa kwa kuambia kwamba mnakuja kutangaza mambo mabaya ya nchi yenu ya Kenya. So alikuwa anazungumzia direct mtu kama Larry Madowo kwa sababu yeye ako na CNN kule, na msiweze kusahau CNN recently walikuwa na shida kubwa sana kwa sababu ya ile video ya 2024 ya finance bill pale ambapo maandamano yalikuwa yamechacha kuchacha. So walikuwa wanazungumzia kuhusu hiyo jamaa ya kwamba mbona akuja kutangaza vitu nchini Kenya. Hapo hivyo alishuka kidogo. Hizo ni vita ambazo haziko zinaingiliana na maandamano ambayo tulikuwa tunafanya. Hakuweza kuongea mambo ambayo yangekuwa ni muhimu zaidi. So ni kurukaruka, bora tu apeane statement wakisonga. Hebu sikiza hii video wewe mwenyewe ujiamulie.
International media, except of course when they are reporting from Africa and Nairobi especially, that they are very careful. When they are reporting about Israel, about America, about UK, they are very careful about their own countries. But when they come to our country, report it as it is. And some of the reporters are so happy, they think they have achieved because they are being cheered in Western countries. They think it's very nice to come and report about your country negatively. This is the issue. That is the question we should be asking ourselves. The question of closing or not closing is depends on the circumstance. You have to weigh between national interest and also the individual interests of media houses. The national interest at any given time will be weighed. And if it's necessary to close a media house so that you can serve the nation, of course you do it. You know that media played a critical role in 2007, 2008 post-election violence, and that some media houses were indicted for the role they played. We are not going to wait until they are indicted.
Huzuni kubwa ni ya kwamba wametangaza kukujia vijana. Vijana ambao wanatumia majezi za kijeshi ama manguo za kijeshi, na kuna video ambayo nitakuwekea hapo kando. Mtu kama Soare uanga anavaa majeshi, watu kama wale jeshi ya baba uanga mpaka wako na kofia, hata wamezidisha. So anafaa kuelezea ni vijana wa gani anaendea, because kutakuwa na confusion na kuna wenye watakuwa wako katika ule mtego na wataweza kushikwa. Na usiweze kusahau katika ile Naivas ya Nairobi kule Githurai, wale ambao waliiba pale, kunasemekana kuna zaidi ya ID 20 zimepatikana pale. Ni wezi gani hao siku hizi wanaenda kuiba wakiwa na ID? Na tena CS mkubwa anashika ile exhibit na mkono, yani hana hata gloves bana. So I think Wakenya wamechanuka. Watch this video. I wish you all the best. Mkono wakati mzuri. Till next time, auf Wiedersehen. Ciao ciao.
And I can see some of these boys on TikTok. They are wearing police uniform, calling themselves sergeants.
And that they have taken over power. Make no mistake, we will come for you and we will come hard. It doesn't matter the noisemakers, doesn't matter those who are calling us names. I will defend the police officers. All the police officers who did a very good job yesterday, you have my full support. 100%. Even if you need a lawyer or you need anything, you have my back, and you have the back of this ministry. And I have your back, actually. And I have your back, and the ministry has your back. And the government has your back. If you are a police officer and you are being threatened with some character saying that you committed any excesses, there is no police officer who committed any excess yesterday. Police officers foiled a coup and they deserve our defense. They don't carry guns as toys. When you threaten a police officer, you want to kill them. When you target an armory,
Murkomen, jana ulitupima. Jana ulitupima. Hapo nje ya Quickmart ulituonyesha ID kama mbao hivi ati zimeangushwa hapo. Unachukua exhibit unaishika na mkono, your bare hands, hata hujavaa gloves ama anything. Wacha kutupima, that is number one. Number two, mimi niende nikaibe na niache ID yangu kwa scene. Hiyo ni kutupima. Ni mwizi gani mwenye anaenda kuiba na ID yake kwa mfuko? Hakuna. So hiyo kitu yenye wanajaribu kutuletea, hiyo kaujanja pia tumekaonea mbali. Number 3, at the end of the day ulitaja Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a. Ni kama Kisii ilikuwa hakuna maandamano, Eldoret hakuna maandamano. Lakini the fact will remain, hizo ID zikichunguzwa zote zichukuliwe ziwekwe mahali pamoja, these are IDs ambazo zimenyang'anywa people from those places, na utasikia those are the goons ambao walikuwa hired ama waliletwa kufanya nini? Kupiga maandamano. Lakini for a fact, kama ID yako ilikuwa ishapotea before na haukuchukua abstract, bro ama sister, uko kwa ngori. Kwa hivyo tukae rada na tuelimishane.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.